Ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa movie za Kimarekani, nina hakika kwamba ulishawahi kutana na nembo hii, logo ama sanamu ya mwanamke aliyesimama katika utangulizi wa movies mbalimbali. Katika movie zinazotengenezwa na kampuni ya Columbia Movies Production, basi kuna picha ya mwanamke huyu. Inawezekana pia una maswali mengi unayojiuliza kama ambavyo mimi nimejiuliza. Je, mwanamke huyu ni nani hasa? Jina lake anaitwa nani? Ilikuwaje hadi akasimama hapo? Ilikuwaje mpaka akashika huo mwanga ama hiyo tochi ama huo mwenge? Je, ni kwa nini yeye anasimama kila mwanzo wa movie zinazotengenezwa na Columbia Movies Production? Basi kwa kuwa hatuko hapa kuulizana maswali bali ni kupeana majibu kwa maswali tunayojiuliza, tutakwenda kutambua kila kitu kuhusu utangulizi huu ama logo hii. Nitakuomba uungane nami kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili tuwe pamoja katika kila story tutakayoitoa. Utakuwa nami Lucky King, baki nami, tunaendelea. City Stories. Basi kabla hatujaanza kumwangalia mwanamke huyu, ningependa tuiangalie kwa ufupi kampuni ya Columbia Movies Production. Columbia Movies Production ni kampuni ya uzalishaji wa movie ya Kimarekani iliyoanzishwa mnamo miaka ya 1919 na watu watatu walioitwa Harry, Jack Cohen na Julian Brandt. Hivyo walichagua logo hii yenye mwanamke kama kitambulisho ama introduction kwenye movie zao na kampuni yao ya Columbia Movies Production. Mwanamke huyu jina lake kamili ama halisi anaitwa Columbia vivyo hivyo. Najua utakuwa unashangaa kwa kuwa watu wengi walihisi labda Columbia ni inatokana na nchi ya Colombia. Umaarufu wa mwanamke huu ni mkubwa sana kwa sababu inasemekana pia hata kwenye lile sanamu maarufu nchini Marekani linaloitwa Statue of Liberty, inasemekana pia ni mwanamke huyo huyo ndiye aliyowekwa kwenye sanamu hiyo. Kiufupi, Columbia alikuwa akimaanisha ishara ya Wamarekani. Yaani popote utakapomwona Columbia basi ujue ni ishara ya Marekani. Columbia katika siku za miaka ya nyuma, inasemekana picha hiyo ilichukuliwa akiwa amejifunga au amevaa mtandio ama shuka lililokuwa lina alama ya bendera ya Marekani. Lakini mnamo mwaka 1940 sheria ilipitishwa kwamba hairuhusiwi kwa mtu awaye yoyote yule kuonekana kwamba amejifunika au amevaa ama amegeuza bendera ya taifa la Marekani kama vazi. Hivyo iliwalazimu kwenda kuibadilisha picha hiyo kwa kuichora na upya. Hivyo mwanamke huyo aliyekuwa amejifunga bendera ya Marekani kuonekana kama amejifunga shuka fulani hivi la blue. Hivyo mnamo mwaka 1976 waliacha kumtumia mwanamke huyo kama logo yao, wakaanza kutumia logo ya kawaida tu ya Columbia Pictures, Columbia Movies Production. Lakini mnamo mwaka 1991 kampuni moja kubwa sana nchini Marekani ya Sony walinunua kampuni hii ya Columbia Movies Production. Ndipo ambapo waliona hakuna haja ya kuibadilisha logo hiyo, hivyo walitakiwa tena au wakaamua kumtumia mwanamke huyo. Hivyo wakaita wataalamu wa kubuni na kudesign picha mbalimbali, Michael Deas na Kathy, wakabuni namna ya kutengeneza tena logo ya mwanamke huyo. Basi Michael Deas na Kathy wakamtafuta model aliyeitwa Jenny Joseph ili kuweza kufanya photoshoot ya picha hiyo. Jenny Joseph akafiti vizuri na kufaa kwenye picha hiyo, hivyo akapiga picha nyingi sana, japo hakuna picha iliyoonekana amekaa, bali wale watu wake walishare picha moja aliyokuwa amekaa. Baada ya kufanyika uchunguzi mfupi, ilisemekana alikuwa amechoka kwa sababu alifanya photoshoot hiyo ya kupiga picha akiwa ni mjamzito. Hivyo Ndivyo ilivyokuwa. Basi ikawalazimu pia kubadilisha kidogo kwa kufanya editing kupitia kompyuta kwenye ile sura ya Jenny Joseph. Hivyo wakafanikiwa kwa kiwango kikubwa, ndio mpaka leo hii kampuni hiyo ya Columbia Pictures inatumia picha ya Jenny Joseph kama utangulizi wa kwenye logo yao. Inawezekana umeona logo mbalimbali na haujui maana yake. Ukiwa nasi hapa City Elder Media, tutakuwa pamoja nawe katika kukufungua kwa baadhi ya mambo na mengi sana ambayo huyafahamu. Basi nikidokeza kwa ufupi maana ya logo mbalimbali. Nambari 1, tukianza na logo ya Dell. Ikiwa wewe ni mtumiaji mkubwa wa kompyuta ama laptops, na uhakika utakuwa unaifahamu kampuni ya Dell. Ukiona Dell inasomeka vizuri tu, lakini kuna namna fulani hivi kuna E kama imepindukia upande wa juu, huku alphabet E ikimaanisha maneno turn the world in its ear, yani geuza dunia kwenda kwenye masikio yake, yani jisikie mwenyewe kwa kufurahisha. Pia kuna logo ya Vodafone. Unaweza ukawa unajiuliza ile alama pale ya kama duara ina maana gani? Mimi kama mimi nilikuwa nahisi labda ni namba 6, lakini uhalisia wake ni kwamba inamaanisha fungua semi na funga semi, ni kama vile koma, yani funga semi na fungua semi, ikimaanisha kwamba fungua dunia vile ambavyo unataka, yani mnaweza kubadilishana mawasiliano. Vile vile kampuni ya Movie WB ikiwa ina maana ya jina la Warner and Bros. Pia National Geographic, kama ushawahi fuatilia chaneli za wanyama utakutana na hii logo. Hii logo ina alama kama ya mstatili hivi, ikiwa inamaanisha mlango unaokufungulia kuijua dunia na wanyama wake na maajabu yake. Lakini pia kuna rangi kama ya njano inayomaanisha jua linaloangazia ulimwengu ama dunia. Basi ni kuombe tena uweze kuungana nami kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uwe wa kwanza kujipatia video zetu. Ulikuwa nami Luckily King all the way from City Elder Media.